Hamjambo wananchi. Mimi nimekuja ninaomba kura zenu kwa sababu viongozi wanaotuongoza sasa nadhani tumewaona hawana maendeleo, na mimi ni kama nimekuja ili niweze kusaidia. Sasa naomba kura zenu tafadhali, mnipigie kura ndo tuweze kusaidiana. Wewe bodyguard, nikipata cheo ndo nitakulipa pesa yako.
Lakini nakudai pesa nyingi mheshimiwa, basi yaishe.
Kwa twanong'onezana na mwenzangu hapa ambaye ni bodyguard, lakini tushamaliza. Kwa hiyo cha msingi na cha sekondari, naomba kura zenu, na mkinipa kura nitashukuru na maendeleo mtayaona. Chenye nitawaahidi wananchi ni kuwa kila mwananchi nitamnunulia bahari yake, na kila mwananchi nitahakikisha anapata bunduki lake sababu ya usalama. Na kila mwananchi nitahakikisha anapata bunduki lake sababu ya usalama. Nadhani hiyo itakuwa ni moja ya maendeleo katika maeneo haya, na hiyo mradi itatugharimu. Kwa hiyo itabidi mpaka tukue kwa cheo ndo tuweze kufanya hayo mambo. Kwa hayo machache, asanteni wananchi, naomba kura zenu.
One eternity later.
Habari zenu wananchi. Sasa nimekuja tena kuomba kura ndo ili tu
Samahani mkubwa, Trump yapiga.
Mr. Trump. Actually I was unforgettable unconditionally. Okay, I'm in somewhere in Germany right now. Okay. $5 million. Yeah. Oh, Trump yasumbua. Wananchi turudi tena kwenu. Sasa nimekuja na miradi mingine tofauti tofauti ambayo itazidi.
Uliahidi utawaletea mabunduki mheshimiwa, lakini hujawaletea ndio maana. Lakini yale mabunduki ilikuwa yanabaki ya mbao. Sasa nitawaletea vipi hayaui yani? Kweli. Sasa tufanyaje? Itabidi tuongee nao sasa.
Wananchi, sasa chenye naweza ambia kuna mradi mbalimbali nataka nianzishe ambayo itawafaidisha wananchi kiujumla.
Nini?
Na naomba tuwe makini na mradi huu, manake utanigharimu mabilioni ya pesa.
Tumekuzoea, tumekuzoea wewe.
Nimeongea na Trump hapa.
Hatutaki tena.
Sasa mradi wenyewe ni kwamba ukienda chooni unakunya pesa na ukishuta una RV coins. Sasa hiyo.
Ndugu yangu, fanyeje? Unajua, at least tuwaletee ile bahari moja moja ukaongea pia. Hata kama mabunduki tumekosa, lakini ile bahari moja moja tukiwapa watatulia kidogo.
Sawa sawa wananchi. Kwa hiyo hiyo mradi tumepanga, na pia nitawanunulia kila mmoja bahari yake na kila mmoja nitampa bodyguard wake. Kwa hiyo kutakuwa hakuna mambo tena ya kunini.
Zoea hayo.
Sasa ni tupate kura ndo tuweze kutimiza hizo vitu. Pia hiyo mradi wa bahari pia nitautimiza nikirudi kwa serikali. Kwa hiyo kila mmoja nitahakikisha na bahari yake binafsi.
Hii ni tamu ya mwisho tunakupatia mheshimiwa, ni ya mwisho hii wewe.
Alafu na chengine kwa wanafunzi, naomba huu mfanye mtihani wenu wa mwisho, mkifunga shule hakuna shule itafunguliwa mpaka parapanda inapopigwa. Sawa, asanteni sana, asanteni sana kwa kura zenu, na tafadhali msikusanyike, mkae mbali mbali. Asanteni kwa kunisikiza, asanteni.